Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Kwa Chama katika eneo la kiungo ndio sababu ya matokeo hafifu ya Simba
Bro, timu inasajili watu 30. Sasa ukiongelea Chama, why? Timu inasajili watu 30, watu ni wengi watakao wacheze. Kwa hiyo Chama kutokuwepo sio kuongelea hapa tena. Sio tuna furaha leo kabisa. Ushindi wa Simba leo ni zero kabisa. Kabisa nakwambia.
licha ya kupata goli moja.
Na hii kaka mwaka jana tukae kimya. Itakaa sawa. Mzee wangu aliniambia Isa, chelewa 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 utakuta mwana si wako.
Kweli.
Kabisa nakwambia. Sawa. Yaani chelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Sio, ni kweli. Kizalamu hicho.
Yaani bro, yani tayari ndo mwana Azamu wale. Mwana Yanga ndo wanaenda juu tayari juu.
Kweli.
Si ndo tutashinda. Ndo safari inaenda juu hiyo. Na mechi ndo zinakatika, muda unaenda, muda unaisha. Tuombe viongozi wetu. Tunawaomba sana. Tuko chini ya miguu yao viongozi wetu. Kama kuna jambo lolote, wakae chini waongee wamalize.
Isa, mbona ni kama umekata tamaa mapema ikiwa ligi bado ni mbichi?
No kwa tamaa. Ni mtu ambaye anaomba juu, viongozi wa juu, ni maana yake mtu ana akili timamu. Viongozi wakae chini. Mo Try Again sio Babra, akae na watu wake. Sawa, Mangungu na kitu wetu, wakae chini, wakae wamalize. Kama ni uchaguzi, mimi sijui kufahamu.
Isa, unahisi kuna tatizo lolote kwenye unapeleka salamu kwenye uongozi, maana yake kuna mambo yaoni kama yapo sawa, si ndio?
Yani maana yake mimi sioni mambo kama yako sawa. Sioni kabisa mambo sawa.
Maana kuna shida kidogo kwenye Simba.
Naona kama kuna mazingzongo.
Simba wana shida, si ndio?
Yaani shida ipo.
Simba wana shida.
Shida ipo.
Na shida ni nini unaiona wewe kwa haraka?
Kama leo game leo umeona watu wana relax. Yaani wewe kabisa, yani watu hawachezi. Watu hawachezi mpira. Watu hawajitoi. Bro, team ni muunganiko, ni kujitoa. Sawa?
Jitoa yani.
Lazima uonyeshe kwa sababu mimi hichi hapa nataka kitu fulani. Toka mwaka jana wenzetu hawajafungwa mpaka leo.
Kweli.
Wenzenu Yanga.
Bro, mechi ya juzi sawa ya Singida.
Sawa.
Sawa. We Kaseke anafoka mbele ya Simba. Unawaka iti. Afu player mnamwangalia. Bro, nembo ya Simba, klabu bingwa.
Imeuma sana ile.
Mtu ambaye ndo hii nchi anaibeba kila siku. Wewe Kaseke unafoka mbele ya Simba, unafoka eti, unafokea watu pale wachezaji. Mnamwangalia.
Isa, ina maana katika matokeo uwanjani hampati mazuri.
Dabi ya hapa,
Wewe unafikiri shida itakuwa kwenye sehemu ya ufundi au ya benchi la ufundi au kwa wachezaji uwanjani?
nisikilize. Kuanzia kwenye timu mpaka benchi la ufundi. Hapo kwa sawa. Tuwaombe viongozi wetu.
Unaongea point.
Tuwaombe.
Ongea na Mo, ongea na Mo.
Wachezaji sio mo.
Ah, ongea.
Wachezaji tuwaombe. Kama kuna shida yoyote malizeni. Nyie hamuumii ujue. Sababu mna mishahara yenu, mna maisha yenu. Wanaumia ni watu ambao wanakuja uwanjani.
Kweli sisi hapa.
Ambao watu hawa wanatoa fedha zao,
Nyingi.
Tunaacha kazi zetu.
watu hawa wanaacha kazi zao, watu hawa wanaumia, watu hawa ndio wajitoa sana.
Ni kweli.
Bro, mpira sio ndoa.
Ni kweli.
Ndoa utapata mama mkwe, shangazi. Mpira ni mchezo wa makosa. Dakika 90 tupate matokeo. Hamna shabiki yote duniani ambaye anapenda kufungwa wala kudraw, hakuna.
Isa, sio kama wenzenu Yanga na Azam wako bora kuliko nyinyi msimu huu.
Bro, sio kweli. Tuna timu nzuri?
Namba zinaongea.
Hapana, sio namba, hapana.
Yanga mechi ya 5 hajapoteza. Sio ubora huo.
Tuna watu wazuri, shida ni hamasa, na kama kuna vitu mle ndani waweke sawa.
Kwa ubora mpo sawa sawa nyinyi na Yanga na Azam, si ndio?
Tuko sawa bora kabisa. Yaani zaidi sisi, sababu sisi ni klabu bingwa.
Si klabu bingwa, wewe unatufananisha na Azam.
Kabisa bro. Sawa. Kwa hiyo ukisikia Simba ni habari nyingine kabisa.
Unaona hii?
Ndio maana unaambiwa tunaomba sisi hapa viongozi wakae chini,
Ya ubingwa.
Wakichelewa.
wamalize. Chelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Ya ubingwa.
Kama kwenda shirikisho makundi unaweza kuwapa salamu yote ya pongezi.
Unaona hii? Ya ubingwa.
Pongezi hamna.
Eh?
Hamna pongezi.
Vizuri sana
Ile ni failures. Kaongea bla zangu Haji Manara hapo.
kwamba
Ni failures.
Serious.
Yaani aliofeli kafeli tu bro.
Wamesema ni kombe la luza lile.
wana sherehe za kuwapokea kubwa.
Si luza.
Ukisikia mtu
Kwa sababu si watoto sasa, watoto wanatembea.
anaambiwa tutaangalia uende ufundi au wapi, kisha feli huyo. Kisha feli huyo manake. Ufundi au makenika wapi tayari kisha feli huyo.
Ruhusa ile umefeli yani.
Hivi VETA ukianza kuuliziwa VETA.
Sawa? Alofaulu huwa ulizwi hivyo tena. Yaani safari juu tu. Anang'aa huko. Mabima ngapi? Ndio maana wala wenye switi, sema kapokelewa. Sio makelele mengi, sio maua maua hapana. Tushazoea.
Sherehe hakuna hapo.
Lakini kwa mpira huu sio Simba hawa.
Hawa sio Simba.
Sasa huko kimataifa itakuwaje sasa?
Ndio maana tunawaambia sasa viongozi.
Kabla tujafika huko.
Hawa sio Simba. Kuna nini?
Dirisha
Isa waambie
Kuna kitu gani?
dogo linakuja, nini kifanyike?
Isa waambie.
Ndio nasikia wa viongozi.
Dirisha dogo lifanyike.
Isa wewe ndio Isa wewe
Waweke sawa. Waweke sawa. Sawa, waweke sawa. Umeona Club Africa?
ana sisi Isa huyo.
Uongozi wao wote wamejiuzuru.
Wenyewe
Wanajua maumivu ya mpira wanayajua. Wanajua washabiki wanavyoumia.
na wachezaji wamepigika pale pale.
Bro, achana mtu ambaye anaingia uwanjani, anashabikia, alafu huyo mtu ametoa hela yake.
Anatoa hela yake, hapati chochote.
Kwa Chama katika eneo la kiungo ndio sababu ya matokeo hafifu ya Simba,
Bro, timu inasajili watu 30. Sasa ukiongelea Chama, why? Timu inasajili watu 30, watu ni wengi watakao wacheze. Kwa hiyo Chama kutokuwepo sio kuongelea hapa tena. Sio tuna furaha leo kabisa. Ushindi wa Simba leo ni zero kabisa. Kabisa nakwambia.
licha ya kupata goli moja.
Na hii kaka mwaka jana tukae kimya. Itakaa sawa. Mzee wangu aliniambia Isa, chelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Kweli.
Kabisa nakwambia. Sawa. Yaani chelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Sio ni kweli. Kizalamu hicho.
Yaani bro, yani tayari ndo mwana Azamu wale. Mwana Yanga ndo wanaenda juu tayari juu.
Ni kweli.
Si ndo tutashinda. Ndo safari inaenda juu hiyo. Na mechi ndo zinakatika, muda unaenda, muda unaisha. Tuombe viongozi wetu. Tunawaomba sana. Tuko chini ya miguu yao viongozi wetu. Kama kuna jambo lolote, wakae chini waongee wamalize.
Isa, mbona ni kama umekata tamaa mapema ikiwa ligi bado ni mbichi?
No kwa tamaa. Ni mtu ambaye anaomba juu, viongozi wa juu, ni maana mtu ana akili timamu. Viongozi wakae chini. Mo Try Again sio Babra, akae na watu wake. Sawa, Mangungu na kitu wetu, wakae chini, wakae wamalize. Kama ni uchaguzi, mimi sijui kufahamu.
Isa, unahisi kuna tatizo lolote kwenye unapeleka salamu kwenye uongozi, maana yake kuna mambo yaoni kama yako sawa, si ndio?
Yani maana yake mimi sioni mambo kama yako sawa. Sioni kabisa mambo sawa.
Maana kuna shida kidogo kwenye Simba.
Naona kama kuna mazingzongo.
Simba wana shida, si ndio?
Yani shida ipo.
Simba wana shida.
Shida ipo.
Na shida ni nini unaiona wewe kwa haraka?
Kama leo game leo umeona watu wana relax. Yani weni kabisa, yani watu hawachezi. Watu hawachezi mpira. Watu hawajitoi.
Kweli.
Bro, team ni muunganiko, ni kujitoa. Sawa?
Jitoa yani.
Lazima uonyeshe kwa sababu mimi leo hichi hapa nataka kitu fulani. Toka mwaka jana wenzetu hawajafungwa mpaka leo.
Kweli.
Wenzenu Yanga.
Bro, mechi ya juzi sawa ya Singida.
Sawa.
Sawa. We Kaseke anafoka mbele ya Simba. Unawaka iti. Afu player mnamwangalia. Bro, nembo ya Simba, klabu bingwa.
Imeuma sana ile.
Mtu ambaye ndo hii nchi anaibeba kila siku. Wewe Kaseke unafoka mbele ya Simba, unafoka iti, unafokea watu pale wachezaji. Mnamwangalia.